Okay, karibu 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 sana mdau wetu wa afya, karibu sana mpenzi wa mada zetu, karibu sana katika vipindi vyetu tunavyokuwa tunaongea kuhusu masuala mbalimbali ya kiafya. Sasa watu wengi wananiuliza kwa nini dokta hauongelei mada hii, kwa nini hauongelei mada hii? Nikasema haina shida, sasa hii mada ngoja tuilete hapa mezani tuidiscuss pamoja. Kama ilivyo desturi tunakuwa tuna utaratibu wetu ule wa kuwa tunaelekezana kuhusu masuala mbalimbali ya kiafya, na leo tunapenda kuzungumzia siri kubwa ya kibamia. Yaani leo naongea na mwanaume ambaye umeteseka muda mrefu, unaambiwa wewe ni kibamia. Leo naongea na mwanaume ambaye mwenye changamoto ya uume mfupi au mdogo sana. Tukianza kuzungumzia kibamia tunakusudia kwamba ni ule ukubwa ambao unakuwa unaelekeza kwamba huyu mtu ni ana kibamia, ni ana uume mfupi. Ukweli ni kwamba tunatakiwa tujue kwamba uume mkubwa sio kigezo cha kumridhisha mwanamke, kwa sababu ukiangalia maeneo mengi ya hisia yapo karibu sana na mlango wa uke. Kwa hiyo kama mtu ana kibamia sio sababu ya yeye kuto kumridhisha mpenzi wake. Hiyo kumridhisha na kuto kumridhisha, hiyo ni mada nyingine, tutakuja kuitafutia muda wake na tutaizungumza pia. Lakini kitu ambacho tunachopenda kukizungumza leo, watu wengi wanashindwa kujua kwamba siri au ukweli ambao umejificha kwenye maumbile madogo. Kwa nini unajikuta una maumbile madogo kuna muda fulani? Kwa nini unajikuta ukishiriki labda mara moja, ukajikuta mwisho wa siku ukitaka kurudia tena uume wako unakuwa unasinyaa. Kwa nini? Leo napenda kuzungumza na watu ambao wanakuta hao wanapata hiyo changamoto na kuwa wakishiriki mara moja basi kurudia tendo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia ni watu ambao wanakuwa wanapokuwa wanashiriki basi wanakuwa wanapitia changamoto kubwa sana ya maumivu, wanajikuta wanaingia katika wimbi la maumivu. Kisaikolojia kwanza tuanze kueleweshana kwamba kitu kinachosababisha uume wako unasinyaa ni kitu gani? Aidha labda ulishawahi kujichua. Kujichua ni moja ya sababu ambayo inapelekea, ni moja ya sababu kubwa sana inayopelekea watu kupata kibamia, kwa sababu mishipa ambayo unakuwa unaitumia ni mishipa ambayo inabeba na inasukumwa na damu. Kwa kuinuka kwake kunategemea damu. Sasa ikiwa damu inashindwa kupenetrate vizuri, basi uume wako unakuwa unashindwa kunyanyuka vizuri. Wanasema libido, yani libido yako inakuwa ni ndogo sana, uume unashindwa kunyanyuka kwa sababu ya damu inashindwa kufika kwenye uume wako. Damu inapokuwa inashindwa kufika inapelekea changamoto hiyo, unajikuta wewe unakuwa unashindwa kabisa, unajikuta uume wako unakuwa unarudi ndani. Hiyo ni moja ya sababu ukiwa umejichua. Lakini sababu kubwa ya pili ni kuwa na kitambi. Ukiwa na kitambi unakuwa unaficha ule uume wako, unakuwa unauficha kwa ndani, kwa unajikuta unaingia katika wimbi kubwa sana la kuwa na kibamia. Lakini ukiangalia pia changamoto, mfano labda una kisukari, una pressure, kwa sababu unapokuwa na kisukari insulin inapokuwa mwilini inakuwa inashindwa kukua kongosho lako linaposhindwa kucontrol insulin mwilini, basi unapelekea insulin inakuwa inashusha homoni za kiume, na homoni za kiume zinaposhuka ndo unajikuta uume wako unashindwa kuweza kumudu vizuri, unajikuta uume wako unakuwa unarudi ndani, unasinyaa, unakuwa mdogo mdogo sana. Sasa ukiangalia pia vitu ambavyo vinaosababisha ni vingi sana ambavyo tumesha kuvizungumza huko nyuma. Sababu ya kwanza ni kubwa sana ni vyakula. Chakula gani unachokula wewe? Chakula gani unachokula na kinakusaidia kwenye kitu gani? Unaweza ukajikuta unakula lakini kumbe unakula vitu ambavyo sio vizuri kwa changamoto yako hiyo. Chakula unachokula ni chakula gani? Kinazalisha nini? Kinaongeza nini mwilini? Kwa unajikuta badala ya kurekebisha changamoto unajikuta changamoto yako inakuwa kubwa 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 zaidi.
Lakini tukiendelea kuzungumza pia kwenye changamoto kama hizi, tulishazungumza pia kwa mazoezi sahihi ya kufanya ili matokeo yako yawe mazuri. Tukazungumza kunatakiwa pia kuwe kuna mawasiliano mazuri wewe na mpenzi wako au mwenza wako, kuwe kuna mawasiliano mazuri, sio kwenye nafasi ya migogoro, ugomvi, kwa sababu unapokaribisha ugomvi na migogoro unajikuta hisia zinakuwa na homoni zinakuwa zinashuka sana, hasa kwa mwanaume. Sasa ukijikuta wewe unaingia katika wimbi hilo, unajikuta uume wako ni mdogo, moja sababu tumeshaisema, inaweza kuwa ni magonjwa labda sukari, pressure, lakini pia sababu kubwa ni kujichua, lakini pia sababu nyingine unajikuta ulivyokuwa unajichua ulitanua mishipa yako. Kwa hiyo damu inapokuwa inashuka, inakuwa inashuka kwa wingi, inajikuta inashindwa kuweza kunyanyua vizuri. Maana yake tunakusudia kama hydraulic press, yani ile mfumo wa hydraulic. Yani hydraulic tunakusudia ni kama zile gari za katapila ambazo zinatumia mfumo wa upepo. Kwa upepo unapokuwa hakuna, basi zile zinashindwa kunyanyuka. Kwa damu inapokuwa inashindwa kupita vizuri, basi mwili wako unakuwa unashindwa kufanya vizuri. Lakini pia sababu nyingine, kuna watu wametumia zile, wanakuta wanatumia vidonge vya labda Viagra au madawa ambayo ya kuongeza nguvu za kiume ambazo zenye madhara, ambayo madhara makubwa, mfano kutumia poda. Wengi wanatumia vumbi la Kongo, wanatumia sijui nini, wanatengeneza ganzi. Unapokuwa unatengeneza ganzi, unakuwa unajaribu pia kiafya yako. Unajipelekea baada ya miaka kadhaa wewe unaingia katika wimbi kubwa sana la changamoto hii ya kibamia. Sasa ukiwa unatumia mfano kama ile vumbi la Kongo, ni sawasawa mguu wako umeufunga raba benti au umeufunga mpira. Maanake damu inakuwa inashindwa kufika kwenye mguu, mguu wako unakuwa una ganzi. Kwa wakati unapokuwa unashiriki, basi unashiriki hali ya kuwa unakuwa mwili wako hauko active, yani damu inashindwa kupenetrate vizuri. Kwa hiyo unajikuta unakuwa una ganzi, ukiwa una ganzi hisia unakuwa hauna. Mwisho wa siku unajikuta unaingia katika wimbi la kuchubuka, kuchubuana, kuingia kuanza kutoka damu kwa sababu ya hizo changamoto tulizozungumza hapa. Sasa haitakiwi kutumia vitu kama hivyo kwa sababu kujitengenezea ganzi sio kitu kizuri zaidi kwa mtu ambaye mwenye changamoto kama hiyo. Kwa hiyo kutumia vitu kama hivyo vinakuwa vinaathiri na inapeleka mzunguko wako wa damu unakuwa ni mkubwa kuliko kawaida. Na inatokezea watu wengine wanajikuta wanapata changamoto hizo kubwa kama ukuta unaanza wengine mpaka wanapasuka kwa sababu ya damu unaiforce ipite kwa wingi aliyakuwa mfumo wako wewe wa uzazi hauko sawa. Kuna wangapi ambao unawafahamu wewe ambao wanakuja wanaathirika, wanapata changamoto hizo, wanaharibikiwa, wanaumia, wengine wanafariki, wengine wanapata changamoto nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa na changamoto kama hizi, kutumia madawa ambayo yasiokuwa na mwelekeo. Unaforce mwili wako ufanye kazi ambayo mwili umeshindwa kujitengeneza mwenyewe, kwa sababu mwili wa mwanaume au mwili wa binadamu unahitaji vitu vya asili kwa ajili ya kupata nishati safi na alikuwa bora kwa ajili ya kurutubisha mfumo wako na uweze kuzalisha kitu unachokitaka. Kwa hiyo haipendezi kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna dawa ambayo tayari tumeshaiandaa ambayo iko katika mtiririko mzuri ambao unaweza ukawa unatumia, inakusaidia kama ilivyowasaidia wanaume wengi wengi sana. Haijalishi kama una kisukari, una pressure, una tezi dume, una matatizo mengine yoyote, basi unaweza kuwasiliana na sisi tukakuelekeza kitu gani cha kufanya na ukatatua hiyo changamoto yako. Wanaume ambaye mwenye changamoto ya vidonda vya tumbo pia tunawasaidia, hata wanawake pia wenye changamoto za uzazi na matatizo mengi sana. Kwa hiyo tukiwa tunaenda kumalizia, napenda tu kuwakaribisha na kuwahimiza kwamba ile ofa imekaribia ukingoni ambayo tulikuwa tumeiweka. Kwa hiyo hivyo basi jitahidini muweze kuiwahi mapema. Asante sana, Mungu akubariki. Tutaona katika vipindi vinavyokuja wakati mwingine. Bye bye na Idi Mubarak, muwe na Idi njema wewe na familia yako.